Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Baadhi ya wakazi wa mtaa wa Pasiansi katika wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza wameiomba serikali kuboresha barabara za mitaa na mitaro inayopitisha maji machafu ili kuondokana na adha wanayokutana nayo wakati mvua zinaponyesha. Ubovu wa miundombinu ya barabara na mitaro ya kupitishia maji imekuwa ikitajwa kwamba sababu ya mafuriko, hususan kwa wakazi waishio mabondeni.
Kero zetu kubwa, hatuna miundombinu kabisa kabisa. Barabara yani zinatupiga chenga sana, hatuna mitaro. Hivi sasa hivi mvua zinaenda kunyesha, tumeshaanza kupanga mifuko ndani ya malango ya nyumba zetu.
Barabara hii ya Pasiansi hapa ni ambayo iko usawa wa kituo cha polisi kuteremka chini huku ambapo inaenda kukutana kwenye eneo la kanisani pale. Barabara hiyo ni chafu, ukipita hapo lazima uvute ile hewa.
Changamoto wanayoipata TARURA ambayo ndio mimi sasa naipigania bungeni, wana bajeti ndogo ukilinganisha na barabara walizonazo. Kwa hiyo kuna changamoto ni kubwa kwa kweli, na ndio maana wakati mwingine tunaelekeza wenye viti serikali za mitaa, kabla barabara haijaharibika sana, basi zile nguvu zao pengine za kuweka vifusi, labda kuweka mifuko ile ya simenti tunajaza mchanga, lakini na mbunge naye pia analeta moram, anasaidia. Tuendelee na jitihada hizo wakati tunaangalia namna bora ya kuweza kuongezewa bajeti.
Tuendelee na Kurasa. Operesheni ya nchi nzima ya kuzuia ajali za barabarani imeendelea katika mkoa wa Arusha, ambapo imebainika baadhi ya madereva wanaotumia mwanya wa usiku kuvunja sheria. Kamanda wa kikosi cha usalama barabarani nchini DCP Ramadhani Ng'anzi amesema kikosi hicho kipo katika mwendelezo wa operesheni ya saa 24 ambayo inalenga kukagua vyombo vyote vya moto.
Sasa hivi usiku tuko hapa wilayani Arumeru kukagua mabasi ambayo yanafanya safari zake za usiku, na kwenye ukaguzi huu tumelenga zaidi kukagua mwendokasi. Tuangalie mfumo wa mwendokasi katika mabasi hayo yanafanya kazi kwa usahihi, na tunakagua kiwango cha ulevi cha madereva kwa sababu madereva wa magari ya umma haruhusiwi kuwa na kiwango chochote cha ulevi ndani ya damu yake. Lakini kadhalika tunaangalia ujazaji wa abiria kuliko uwezo wa gari na vitu vingine ambavyo ni makosa hatarishi. Kwa mfano, gari kutokuwaka taa zake vizuri, gari iwe na viakisi mwanga wakati wa usiku, taa za mbele za nyuma zihakikishe kwamba ziko vizuri.
Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Arusha tumepokea mikakati ya kudhibiti ajali za barabarani na tumejipanga vizuri. Tunaendelea kudhibiti ajali hizi kwa wakati wote wa mchana na usiku.
Operesheni inayoendeshwa hapa na kikosi cha usalama barabarani na hasa kanda ya kaskazini, kwa kweli ni operation nzuri ambayo inatufanya sisi abiria tuwe wakati wote na imani na amani na kikosi cha usalama barabarani. Na naamini kikosi hiki kikiendelea hivi, swala la ajali, swala la mauaji barabarani na mambo mengine yote yatapungua. Nawapongeza sana kikosi cha usalama barabarani kwa kazi nzuri na endelevu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wanafunzi wanaojiunga na elimu ya chuo Tanzania wanakumbana na changamoto ya kupata bima ya afya kwa sababu ya ukosefu wa vitambulisho vya NIDA ambavyo wanafunzi wengi hawana. Katika kukabiliana na changamoto hiyo, mfuko wa bima ya afya ya NHIF umekutana na viongozi wa serikali ya wanafunzi wa vyuo vilivyopo mkoani Mwanza kujadiliana namna ya kutatua changamoto hizo.
Maazimio ya kuhakikisha kwamba kila chuo kinasajili wanafunzi wote wale ambao hawana bima na kuweka mifumo ambayo itatuwezesha kuweka control ambazo zitatuwezesha kuhakikisha kwamba kila mwanachama au kila mwanafunzi au mwanachuo analipia bima yake kwa wakati bila kusubiri mpaka apate changamoto ya kuhitaji matibabu.
Pia sisi kama wanafunzi tuna changamoto. Mtu anahofia, analalamika control number kuchelewa, kumbe namba aliyosajilia katika, yani namba aliyosajilia mwanzoni ni tofauti na anayoitumia kwa wakati huo. Maana wengi wetu tunaenda vyuoni tukiwa tunatumia namba za wazazi wetu au ndugu zetu. Mtu anaamini kwamba tayari nikishakuwa na kitambulisho, nikishalipia ninapata huduma. Mifumo imebadilika, ni namba ni lazima. Kwa mtu anaweza akaona anakosa huduma akienda katika hospitali fulani, lakini kumbe taarifa zake katika mifumo ya NHIF hazijakamilika. Ni swala lake yeye la kwenda kusubmit NIDA namba ili aweze kuendelea kupata huduma.
Changamoto ambayo tunakutana nayo ni mfumo wa bima ya afya kutoka ule mfumo wa zamani wa kutoa kadi kuja kwenye mfumo wa sasa hivi wa kutumia NIDA namba. Changamoto ambayo tunakutana nayo ni baadhi ya wanafunzi wetu ambao Wanakuwa hawajafikisha miaka 18, kwa hiyo wanakuwa hawana sifa ya kupata bima ya afya kwa kupata NIDA namba kuja kwenye bima ili waweze kupata bima ya afya.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kufuatilia Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Samson Charles nikikutakia mwanzo mwema wa weekend. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini sana kupitia hapa East Africa TV.